Wewe mbona umenyong'onyea? Au hujafurahia tendo? Au labda mimi kwa sababu Sterling wa India, sio Sherkani, sio Babdeo wala sio Amitabh Bachchan. Yule alimba Amza Kanuni, sio kama yule. Yaani ni Sterling mmoja hivi anaitwa Vinda. Yaani hilo Vinda ni jina la baba yake, lakini yeye mwenyewe ana jina lake lililoanza. Kwa hiyo ili uweze kumuelewa huyo Sterling lazima uliunganisha jina lake na hilo Vinda. Sterling bwana wa India. Au kwa sababu umeona vile. Lakini ukachana hivyo labda nikufanulie vizuri, mbona nielewa sijui hiyo Vinda, nilipokuambia Vinda hapo kuna let's go. Ile go ya mwisho ile.
Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo.
Iweke mwanzoni kwenye hiyo Vinda. Alafu katikati hapo spelling zingine ziongezewe mwenyewe. Yaani nazungumzia labda mimi labda mkono wa sweta ndo maana haujalizika, umetoka haujafurahi, sijakuridhisha.
Mbona sikuelewi?
Ah, utanielewa tu. Anaelewa mbwa wa kizungu anatumwa mpaka buchani, anaenda kuchukua nyama na analeta nyumbani. We nani usinielewe mie? Yaani maana yake ni kwamba nyinyi wanawake mna tatizo lenu hili moja. Kama mkilizika kwenye tendo, amliziki wakati mnaondoka. Tena muondoke bila kupewa kitu, mkopeshwe. Yaani mkopwe. Hapo unasikia ai nimekopwa, lile kaka lina akili. Mimi nikwambie tu, nikuondoe hofu. Sina shilingi 100. Kama umenitunuku mwana wa watu, nimefurahi umenitunuku na michezo nimeiona ya kumsaka nyoka pangoni. Ah, kiukweli kabisa we dada unaweza. Kwa nini nisingekujua mapema? Na nakuahidi kuna mwanamke kijijini huko nimemwacha, nilikuwa nataka nimuoe. Simuoi na kuoa wewe. Yeye akikaa akinisubiria mimi huko kachina na kuchukua yeye na kupeleka moja kwa moja mke wangu. Naenda kutambulisha nyumbani kwetu, sawa?
Naweza nikakuomba kitu?
Hmm? Uniomba kitu? Kitu gani wakati nimekwambia sina hela?
Unaweza ukanipa hiyo kofia yako?
Ah, siwezi. Kukupa hii? Siwezi. Alafu ukifanya hivyo ndio inakuwa ni moja ya tamaa. Kwa sababu hata kule Dar es Salaam kuna mabinti au mabinti wakitoka na mwanamume, kama mwanamume akisema hana hela, wanasaminisha kitu kilichokuwa chumbani kwake. Utasikia tu nimeipenda ile jezi. Ukimpa arudi ng'o, anasema kwamba yule jamaa hana kitu, nimepoza jezi. Kwa hiyo unataka kupoza kofia usionekane umekopwa. Ah, sitoi kitu. Kwanza siku ya kwanza mwanamke usimpe kitu. Na wafundisha wanaume wote, siku ya kwanza mwanamke usimpe kitu. Muoneshe je, kweli ana imani na wewe? Anakupenda au kakutamani?
Ni kwa sababu tu hujanielewa.
Nimekuelewa vizuri. Kwa nini kila kitu unaambia mimi sikuelewi? Kwa hiyo mimi punguani. Mimi chizi. Kule makaburini umesema sijakuelewa. Huku tena hivyo tu hujanielewa. Maana wewe ndio una elimu kubwa, mimi mwewe.
Tatizo lako hujajua thamani ya upendo. Nilitaka tu niwe nayo kule nyumbani. Sitaitumia kivyovyote vile na kuwa nayo tu ndani.
Yaani kwamba ukiwa umenimisi unaona na nini eh?
Mm.
Sasa nikushauri kitu kimoja, sawa? Wewe unapokuwa unanimisi tu toka nyumbani njoo huku. Ukishakuja huku na kuzagamua, si ndio unapenda michezo hiyo? Maana wewe unapenda fujo. Nimeona fujo zako. Nimeona kwanza wewe ni mzoefu na unayapenda hayo mambo. Na ndio maana nikasema ukinitamani tu ukisema nimemisa hizi kumuona sio paka uone kofia. Huo utoto huo. Mwanamke anataka zawadi unampelekea ua, ua atamsaidia nini? Utakuwa mpelekee hela ili iweze kumsaidia. Sasa wewe nikikuachia hili kofia linakusaidia nini? Raha yake tuonane. Sawa? Kwa hiyo wewe nenda baadaye njoo. Utaponimisi njoo, sio mpaka nikupe kofia. Eti oh, nataka kofia, nataka kofia. Wataka kofia au wataka kufia humu? Na mimi nakuwa kweli ninavyokuambia, ninavyopenda hiyo michezo. Sio kofia tu. Malizia nataka kufia humu kwako kwa mahaba. Hi? Kumbe nimetoka na boxer. Aya. Ah, lakini boxer hizi zile za dukani zile pale kwa bosi Kalewa ndo zinapatikana kama hizi. Kwa hiyo boxer hizi kidogo zinakuwa ni nzuri. Ningetoka na mboksa mwingine unakuwa mweusi wa mtumba, katikati unakuwa mweusi. Kuna wanaume miboksa hawa hawafui. Wiki tatu mtu anavaa. Ukitoka nayo nje nyeusi mpaka unakera watu kwa nje. Lakini sasa namkera nani? Kijiji cha wafu hiki. Hamna binadamu yote anayepita huko. Ah, bana atakayekeleka kwa roho yake. Hata najali basi.
Bwana Kisofa, ulikuwa wapi? Maana ulisema tukikutaka tukufate msibani. Huko msibani nimekuja sijakukuta. Watu wenyewe wanauliza Kisofa yuko wapi? Mtoto wa marehemu haupo. Ehe, huku ulikuwa wapi na unatokea wapi?
Mimi nilitaka kweli kwenda huko msibani kama nilivyoongea kwamba mje msibani mtanikuta, lakini msibani sijafika, nimepatwa na matatizo mwenzenu. Nimefika katikati, kuna mtu asiyojulikana kanikaba, kanikamata, kanipiga ngumi, kanizimisha. Hivi nimestuka, kuna dada tu kanistua, kanimwagia maji, kanichukua, kanipeleka nyumbani kwake, ndo nimekaa hoi, ananihadisia yaliyojiri katika msiba. Kwa hiyo yani, kiufupi mimi mwenyewe sijaushuhudia huo msiba, nilitekwa na mtu asiyojulikana, kila anaitwa MC.
Unaonekana kweli ulikuwa umetoka, maana hata uso wenyewe umepauka. Ah, huku kwa mwanamke tumeenda, tumemkuta, tumeongea naye, lakini bwana mkubwa anavyoonekana yule bwana Shunda anataka tangaze ndoa. Na hapa aliposema bwana atakamaliza siku hizo siku mbili kwa yule mwanamke. Mwenyewe nimemgomea hapa, nimejaribu kumshauri bwana turudi mjini, mimi na mchongo na michongo yangu, lakini kanikatalia kata kata, anataka aoe. Anataka tangaze ndoa huku huku shamba.
Mdogo wangu, una uhakika kwamba yule demu hajawahi kwenda mjini wala hajawahi kuishi mjini hata siku moja?
Blaza, nakuhakikishia yule demu hajawahi kwenda mjini na hajawahi kuolewa na hajawahi kuwa na mume hata siku moja. Na pale yenyewe anatamani kuolewa kinoma, anatamani yani ndoa.
Ah, maana mdogo wangu jinsi ulivyokuja naye pale ulinichanganya sana. Alafu yule demu sasa, huyo ulokuja naye yule kafanana vile vile na yule demu ambaye nilokuwa na ile natoka naye kule mjini, afu dakika ya mwisho yule demu akafariki. Kwa hiyo nilivyokuja kumuona huyu hapa, wewe alinipagawisha sana, akili zikaruka, ndio maana kwa nimechochola kweli mdogo wangu.
Sema blaza, tatizo lako na mapepe sana. Na ukishaona zali kama hilo nakurudia, ujue Mungu akujalia zali hilo hapo. Kwa hiyo blaza, yani usipoteze. Usipoteze kabisa nafasi kama hizo. Maliza.
Da, kama ina kitu hiyo mdogo wangu, sema nini? Hamna noma, tufanye kitu kimoja. Tuflash yale yalopita, au sio? Fanya unavyoweza nikutanishe na ule mchumba tena. Maana ule mchumba yani vile vile kafanana naye, naona kama sijakosa kitu kama unavyosema. Kama inawezekana mpigie hata simu basi mdogo wangu, ili nikutane naye tu, maana nakujua mdogo wangu una shombovu, nakujua.
Ah, hilo limeisha blaza, yani utawala limenyoka hivi hapa.
Hasa hapo kuna tatizo gani? Kama mwenzako anataka kuoa, mwache aoe. Kama umefanana ni sawa sawa tu, wacha achukue goma hilo aoe basi, mambo mengine yaendelee.
Ah, katika swala zima la Shunda kuwa huko upande wake maana yake, yani wewe shabiki yake, si ndio?
Sana shabiki yake, na niko tayari, nipo bega kwa bega na yeye, japo simpendi. Lakini nitachangia hilo swala la yeye kuoa.
Wewe una cha kuchangia bana. Kwa hiyo hapo ulikuwa wapi sasa?
Nimetokea kwa huyu binti aliyosaidia huko msituni. Unaona bwana? Alisema nisitoke, ila nimetoka kwa sababu yenu nyinyi ndugu zangu. Nimefikiria, haya usiku wa leo mtalala wapi na nyinyi wageni huku? Ndio maana na mimi nimetoka na zura zura kwa tafuta.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta wewe, lakini kwa kuwa nimeshakutana nawe, basi twende kwa yule mwanamke tukamuona aliyekusaidia huko msituni.
Hey, jamani. Sio kweli. Babangu kaa kwa silencer, tulia. Huko simpeleki mtu, ni chimbo. Nimeambiwa nisimpeleke mtu yoyote na asipajue. Sasa nitakupelekaje wewe?
Hivi wewe mwanangu, da, sijui yani wewe ukoje? Hasa mwanangu nimeshinda kuchoma uchi wa mjini nyumbani kwangu. Wewe uko wapi? Labda nilikuwa nashindwa nini kuwapigia simu akakufuata huko huko town ulipo. Alafu nije kukuchoma huko huko nyumbani kwenu shamba. Hiyo sio kweli mwanangu, twende.
Ila kweli. Ah, twende.
Karibuni sana mjomba wangu Jasmine.
Asante sana mjomba.
Ah, lakini mbona umekuja bila hata taarifa ya kunijulisha kwamba mjomba ninakuja na mgeni? Ah, ningeweza kamata hata jogoo yule nimchinje, mgeni angepata hata supu Jasmine. Eh? Ungenipigia simu mama.
Usijali mjomba, si tuko sawa tu.
Ah, lakini karibuni sana. Nikiwaona na kuwatathmini kwa macho ya utu uzima, naona huyu ndo mkwe wangu Jasmine, eh?
Upo sahihi mjomba, huyu kweli ni mkwe wako. Kwa mujibu wa maelezo yake, kuna watu walikutana nao huko mjini anapoishi, wakamweleza kwamba kuna mtu amefanana na marehemu mke wake anaishi huku kijijini kwetu. Kwa hiyo lengo la kuja huku ni kwa ajili ya kumtafuta huyo mtu aliyefanana na huyo marehemu mke wake. Huyu ni mume wa marehemu Dazena na amekuja hapa kwa lengo la kunitafuta mimi na amefikia nyumbani kwangu. Lakini ukiacha tu kunitafuta mimi, baada ya kufika akataka kuonana na wazazi wangu, alikuwa anataka kuonana na mama. Kwa bahati mbaya ndo kama unavyofahamu mama hayupo. Nikamwambia bado haijaharibika kitu, nitamleta kwa mjomba wangu, ndio maana umeona leo tuko hapa.
Wewe upo katika kijiji chetu, tena unatembea kwa uhuru, unatembea kwa kujiachia, wakati wewe ndo umeniulia kipenzi changu Salma.
Unaye vipi? Mbona simuelewi?
Huyu ndio ile kesi niliyokuambia nimebambikiwa, ni huyu bwana. Ndio ule mpenzi wake nilimwambia bana nimeua, akati mimi sijaua jamani. Naona mimi ninavyoonewa.
Kumbe ndo.
Nini?
Kisofa zinde kijahe kubakati Salma, kisofa nkahahe kwa mwenyekiti. Ijahe jahe sabte. Wewe ni muuaji.
Mimi sijaua, ukweli wa Mungu, akililahi. Mimi sijaua mimi.
Wewe ni muuaji.
Nani bana?
Wewe nini mbona mzembe mzembe?
Wewe ni muuaji.
Vipi sasa mama yako mnagomana kama watu?
Kama
Mimi sijaua, unanionea tu bure. Kosa langu nini? Mimi sijaua huyo jamani.
Hebu tulia basi, tulia. Shida nini?
Hebu
Shida nini?
Kama umembaka mpenzi wangu Salma, alafu katika hiki kijiji mwenyekiti hakuchukulia hatua yoyote, anakuacha ufanye unavyotaka, anakuacha ufanye unavyotaka.
Lakini pia ukiachana na hilo lililomleta, kuna jipya limezuka. Naona hilo ni vizuri akakuelezea mwenyewe kwa sababu yuko hapa hapa.
Karibu sana mkwe wangu. Kiukweli hawa walizaliwa mapacha. Zena alikuwa mkubwa, Jasmine alikuwa mdogo. Dada yangu na mume wake waligombana. Katika kugombana, yule bwana akapatwa hasira akamchukua Zena, wakaondoka naye mjini. Na walivyokuwa wamegombana na dada yangu, alivyoenda huko mjini ndo tukawa tunasikia mambo mengi. Mara baba yake Zena na Zena wameondoka wameenda Mwanza, mara wakarudi Arusha, mara wakaja wakarudi tena Dar es Salaam. Hapo ndipo tukasikia Zena ameolewa Dar es Salaam. Na kiukweli hatukuwahi kujua ameolewa na nani. Hivi juzi juzi tumepata taarifa za msiba wa Zena. Kwa vile wewe hupo hapa, unaweza ukatusaidia tuweze kujua ni nini kimemuua.
Mjomba, kwanza nashukuru kwa stori hiyo fupi ambayo umenipa. Mimi ndimi niliyekuwa mume wake na Zena, na nilikuja hapa kama alivyotangulia kuzungumza mwenzangu, ni kwa ajili ya kumtafuta huyu.
Oa.
Sikia baria. Sikia ndugu yangu. Unajitesa tu mwili wako bure. Mimi sijaua, nielewe, nisikie. Mimi ni mnyonge tu katika hichi kijiji.
Naenda kuanza na mwenyekiti, nipe kofia yangu.
Chukua kofia yako. Enda.
So huyu vipi? Haya ndio mambo niliyokuwa nakwambia. Niko mjini niliosingiziwa. Umeona sasa ninavyoteseka? Umeona ninavyohangaika? Na ndio maana mimi nimewafuata nyinyi kwa sababu nyinyi mkibinywa mtakuja kusema sasa mwenzio White kapotea. Wewe ndo kama umeyashuhudia mwenyewe sasa.
Oa, kwa habari hizi zinazoendelea mtaani kwenu, bora turudi mjini.
Baba, acha niue. Jamani. Kaa silencer, kaa kwa kutulia. Mimi niko tayari. Nimeshajitoa, ni mbuzi wa kafara. Wacha mimi wanipige, wacha ni mwili wao huu. Sasa ninaenda wapi? Na labda nikwambie tu, siwezi kuondoka bila kutimiza mpango wangu. Nataka nijenge kaburi la mama yangu. Kwa hiyo mimi ukiniambia niondoke kule siwezi kuondoka. Baba, kama unaenda mjini wewe nenda. Ila kama utanivumilia na siku hizi mbili, ikiisha ya leo, kesho tunaondoka. Vumilia, kama uwezi basi wewe nenda. Kwani si uende? Mimi huku kurudi mjini vivi sirudi. Abadan asiran. Acha niue. Mimi nishakuwa mbuzi wa kafara jamaa. Acheni waniue bwana kijiji walichokiamua cha kifanya kwangu mimi. Lakini kuondoka hivi, never ever give up.
Kwa staili hizi mbembe za E E E E zitakuisha.
Anafanana kabisa na marehemu dada yake. Historia fupi ya marehemu mke wangu, wala hakufariki kwa maradhi, isipokuwa alikufa kwa kujinyonga, na alijinyonga kwa kutaka kuficha aibu yake Kwani alipelekea kunisaliti, ingawa hakufanikiwa kufanya hivyo. Alihisi labda nitakuwa nimekasirika sana, lakini binafsi wala sikuchukia hivyo. Sipendagi sana kuongelea kifo hiki, kwani kinanitesa sana, na kila nikimtazama Jasmine napata taswira halisi ya marehemu mke wangu. Binafsi, swala jingine ambalo ningetaka niliweke hapa bayana, nahitaji kumuoa Jasmine kwa hali na mali, na nahisi nikimuoa atakuwa faraja ya moyo wangu. Kwa kipindi kichache ambacho nimekaa naye, namuona ni mwanamke mwenye haiba ya kike na anastahili kuwa mke wa mtu, na mimi ndimi nastahili kumuoa.
Iye mjomba, iga maroza arero te maroza nkani ha yana baraka zake.
Namtafuta rafiki huyo, tafute, namtafuta rafiki wa kweli. Achendu mumemuona rafiki. Chendu uko wapi jamani? Tangu muda huo urudi.
Wewe kaka, tafadhali naomba unisaidie.
Mbona nimesikia nisaidie?
Wewe kaka, kwani unisikii ninachoongea? Nisaidie.
Hey! Hey! Kuna mtu jamani maeneo haya? Nasikia mtu anaomba msaada nani? Au mdoli huu? Lakini haiwezekani kwa mdoli. Mdoli unaongeaje sasa?
Ayo yo, unaondokaje sasa? Njoo.
We! Wewe ndio unaomba msaada?
Haya yote yaliyokuja ni kwa mipango ya Mungu tu. Kama nyie mtakuwa tayari mnaliziana mjomba, sisi ni kina nani tuweze kupinga? Ila kwa mimi siwezi kutoa rai yoyote. Tumsubiri mama yake arudi ili aje aseme na yeye la kusema.
Mjomba, mimi nakushukuru pia. Waswahili wanasema mzigo mkubwa mpe Mnyamwezi. Na imani wewe ni mjomba pia, utasimama pia upande wa mama. Kama mtawiwa basi nitamuoa Jasmine.
Ah, sawa. Ila kwa maelezo ya mjomba wangu, haitakiwi wewe ubaki kule aliko mjomba, kwa sababu mimi hapa naishi peke yangu. Inatakiwa wewe uje hapa.
Ah, sawa mjomba, nimekuelewa. Ila swala la kuja kulala hapa kwa sababu mimi nilipokuja hapa na mwenzangu pia ambaye ametoka Dar es Salaam. Kwa hiyo nikikaa hapa sidhani kama atafahamu mimi niko hapa. Kwa hiyo naona ni vema tu ningebaki kule kule.
Ah, ina maana mpo wawili?
Eh.
Na huyo mwenzako mwambie naye aje hapa, ndo mtalala wote hapa hapa, kwa sababu tupo wote ni madume. Alafu huyu ni mtoto wa kike na bado mila na desturi hazijafuatwa mjomba. Eh?
Basi mjomba, hilo halina shida. Nitabaki hapa pia mimi pamoja na huyo mwenzangu.
Manyi gonti ga Mulungu tukusalifu tukuti Mulungu.
Lakini mambo ya kizungu unaweza ukashangaa kumbe mdoli umetengenezwa automatic. Mtu akipita unaomba uokoto. Si mambo yao ya mtandao, mambo ya Google. Hey, umewekwa Google. Haya. Mambo siku hizi mambo ya kizunguzungu. Eh? Hey chei chei. Kabinuka kinyantongwa. Hey, sarakasi hiyo. Sawa. Nimesikia kilio chako. Sasa sijui kama ni wewe au mashine mtambo umewekwa ndani yako wewe, ndani ya mdoli. Ndio unasema nisaidie nisaidie na kusaidia, sawa eh? Sawa mama eh? Bora kidogo maana kila rafiki yangu simuoni. Inawezekana wewe ukawa ndo rafiki yangu wa pili, sawa eh?
I love you, I love you mdoli.
Mambo.
Kama ulivyoiona ni moja tu. Hayawezi kuwa mawili. Ukisema mambo wakati sio mawili, kidogo utakuwa unanichanganya. Imekuwaje mbona hapa mtaa huu?
Mdoli wangu huyo.
Mdoli wako. Unajua kuna wakati nilikuwa napita hapa nikaukuta huu mdoli chini. Nikaupita kama siuoni. Lakini kile nikipita nasikia nisaidie, nisaidie. Kumbe wanao ni viumbe hai japokuwa hawatembei. Viumbe hai wanatengenezwa na wazungu. Na wazungu muda mwingine wanaikaga mota huko ndani kwa ndani. Kwa hiyo mota anaweza akazunguka ukasikia mdoli anatembea mwenyewe. Kwa hiyo nikasema huu mbona unaniita niusaidie, labda umeweka automatic. Nikaamua kuusaidia mdoli huu.
Ni kweli huyo mdoli ana mota. Lakini mara nyingi wazungu huweka hivi kwa sababu ya watoto. Ila sio kana kwamba alikuwa anakuita. Huyo mdoli ni wa mdogo wangu. Nimekupa heshima kubwa sana kubaki naye. Na ndio maana ametoka nyumbani kufika mpaka hapa kwa sababu alistahili kuwa kwako.
Kwa hiyo katembea mwenyewe kutoka nyumbani kwenu mpaka hapa?
Hapana. Kuna muda nilipita nikamwangusha bahati mbaya. Kwa nini asingemwokota mwingine ukamwokota wewe?
Kumbe umemtupa. Ulimwangusha kibahati mbaya au unichanganya? Nikasema ai mdoli huu kwa viguu hivi. Atembee mwenyewe. Basi sawa. Mimi namtafuta rafiki yangu. Huyo rafiki yangu namtafuta tangu ulivyokuwa umekuja wewe ile. Hajarudi mpaka muda huu. Nikasema kwani niogeoge kidogo na nini nichange nguo nikae sawa. Kutoa janaba. Kwa hiyo namtafuta ili nitafute bila janaba. Naenda polini kule mbele, kuna poli fulani hivi, kuna makaburi mengi, yeye ndo anachimba chimba watu kule. Mchukue mdoli wako.
Hapana, baki naye tu. Kwa kuwa nimekupa heshima ya kubaki na kumbukumbu ya mdogo wangu, kwa nini wewe usiniachie hiyo kofia?
Wewe dada, mbona nakuona kama una tamaa, alafu umenuia. Hii kofia kwani wewe unaipendea nini? Kama umenipa mdoli ndo uchukue hii kofia, umefeli. Sawa, shika mdoli wako. Shika bana, acha tamaa bwana we. Yaani wewe ukopwegi wewe. Nikuulize tu, wewe hujawahi kukopwa na mwanamume? Maana watafuta tafuta sababu tu. Mdoli na kofia thamani iko wapi? Nimekwambia hii kofia nimepewa na babu yangu ya ulisi, siwezi kuitoa hapa. Na hii kofia yenyewe unavyoona ndio kivutio. Ndio maana tu ulivyoniona tu kaanza kuvutika mwenyewe na mimi. Mpaka leo nimekuzagamua. Ushanaelewa kofia hiyo? Sasa ukitaka nivue kofia maana yake nisikupende au?
Hapana, huyu mdoli baki naye.
Sawa, mimi zako sijui kususa. Naondoka naye. Kwanza nimempenda, anaweza akanifanya nikaburudika muda mwingi na kwa niko peke yangu kule nyumbani. Huyu bwana mkubwa ndio yupo polini. Kwa hiyo nikikaa nacho kidogo aka nikiangalia naona kama nimekaa na wewe. Chu chu chu. Kasusa kanuna, sura kaikunja kama pundamilia. Sasa umesikia ngwambia kitu eh? Yaani dakika hii. Kwa hiyo atakuwa kanyoosha kaenda huku mbele, kapiga left, kapiga right. Hapo angekuwa kabo Snoop angemalizia tu huno.